Watu wa Makueni, asanteni sana. Basi tafadhali naomba tuketi chini, naomba tuketi chini, naomba tuketi chini. Tafadhali tuketi chini, ndio wale wako nyuma waweze kupata nafasi ya kushiriki katika hii mkutano. Kwanza mimi nataka nichukue nafasi hii niwashukuru hawa viongozi wetu wa hapa Makueni, kutoka Deputy Governor wetu wa hapa Makueni, Senator mtarajiwa, wabunge watarajiwa, MCAs na wananchi wote mashujaa wa Kenya Kwanza kwa kupanga huu mkutano ili tuweze kupata nafasi ya kujadiliana maneno ya muhimu ya Makueni County. Huu mkutano ambao tumekuja hapa leo, nataka tuelewane ndio tujue why we are here. Tumekutana hapa leo na stakeholders, wananchi wa kutoka tabaka mbalimbali na counties ama sub counties na constituencies na wards zetu zote hapa Makueni, na tumekutana hapa kufanya jambo la muhimu, na jambo la muhimu tumekuja kushughulika nayo hapa ni kuwasikiza ili tupate kuelewana priorities ya watu wa Makueni, mambo ambayo watu wa Makueni wanataka ishughulikiwe na serikali ya Kenya baada ya uchaguzi huu ni mambo gani? Na tumekubaliana kwamba hii uchaguzi inayokuja ni uchaguzi wa mambo ya uchumi. Sijui kama tunakubaliana na watu wa Makueni. Hii uchaguzi ni uchaguzi wa mambo ya siasa na vyeo ama ni uchaguzi wa mambo ya uchumi na mwananchi? Tunakubaliana? And we want to say and we want to insist this election is about one issue, the economy. Kuna wale wanataka kutuchanganya na mambo mengi na stori mingi. Oh, sijui group hii, sijui katiba, sijui na mambo hiyo. We want to tell them this election is about the economy. And those who have ideas on what to do with the economy of the Republic of Kenya so that the economy can create jobs and give hope to millions of young people in Kenya. So that the economy can create opportunities for our micro and small enterprise, especially access to credit, so that we can lift millions of Kenyans who today are in a lottery where they don't know where the next income is going to come from. It is about the economy that will create opportunities for our farmers, our pastoralists, to be able to add value to their products, to be able to process their products and put more money in their pockets. So again, for the avoidance of doubt, this election is about the economy. Sijui kama tunaelewana. Tunawaambia our competitors, this election is about the economy, so the people of Kenya have decided. Tunakubaliana? Na ndio tumekuja hapa. This is not the first meeting. Hawa viongozi wenu wanajua. Hii ni mkutano wa tatu kujadiliana kuhusu mambo ya uchumi na priorities ya watu wa Lower Eastern ama inaitwa Southern Eastern. Tulikutana pale mbeleni, tukakutana tena hapa Amboseli na stakeholders wa kutoka region hii, na tukaketi chini na wao, tukakubaliana ni baada na nyinyi watu wa hapa Makueni na Ukambani kwa ujumla, nyinyi ni watu ambao mnamcha Mungu, si ni kweli? Na Biblia inatufundisha kwa Amos 3 na mstari wa 3 ati hakuna vile wawili wanaweza kutembea pamoja kama hawajapatana, si ndio? So ni vizuri tuketi chini hapa tupatane, ndio tutembee pamoja na tuunde hiyo serikali ikiwa na mawazo yenu na mapendekezo yenu na ideas zenu, ndio tuweze kutengeneza serikali ambayo itashughulika na yale mahitaji, itabadilisha maisha ya wananchi wa Makueni County. Sijui kama tunaelewana. Na ndio tumekuja hapa tuwasikize. Tunataka kuwasikiza mambo ya barabara, tunataka tuwasikize mambo ya maji, tunataka tuwasikize mambo ya biashara, tunataka tuwasikize mambo yale ambayo tukiyatekeleza kama serikali ya Kenya, kwa mapenzi ya Mungu, hiyo serikali tutaunda na nyinyi tarehe 9 mwezi wa 8 kwa kura zenu na kwa maombi yenu. Tunataka tusifanye work.
Iwapo unapenda habari ninazokuletea, basi subscribe kwenye channel hii ili uwe unapata uhondo kila wakati. Shukran.